Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu utulie. Langu jina ni Sadiq bin Musa Bulbul, ambaye nakaribisha wakati huu tuwe sote tuwe pamoja, lakini pia kama kawaida na kama ada yangu nakuwa siko peke yangu katika kuhakikisha unapata faida mbalimbali, lakini pia moyo wako unatulizana juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari nipo na mgeni wetu dokta wetu Salim Qahtani ameshawasili hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wewe daktari?
Alhamdulillah, tupo vizuri wallahi, alhamdulillah, nashukuru.
Salama kabisa. Habari za Tanga? Na mambo mazuri. Karibu sana daktari.
Shukran, shukran.
Karibu sana, lakini pia ningependa uanze na kumsalimia mtazamaji wetu katika siku ya leo.
Jazakallah khairan. Mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa niaba ya mtazamaji, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana daktari.
Naam,
Na tumejifunza mengi sana kutoka kwako na hili tunajifakhiri pia, na Allah akulipe kila la kheri.
alhamdulillah, amin,
Lakini pia tumeangalia mengi sana, lakini pia tukagusia katika khasaisi ya Qur'ani, ingawa kidogo kama kuna utamu utamu hivi ulituachia, lakini inshallah tutakuja kupata, naamini wewe ni wa kwetu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
inshallah, inshallah.
Lakini leo tutaka kidogo tufahamu katika masala mazima ya ijazi al-Qur'ani na hasa katika upande wa tashri'i.
Naam, jazakallahu khaira kwa kipindi chetu, sababu kinamgusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyatmaina qalbi, na vile vile kuna mafungamano makubwa sana baina ya Qur'ani na Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam, kwa sababu ndio kitabu cha mwisho ambacho kateremshiwa yeye.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo tuna alaka kubwa sana na Qur'an, na vile vile ili moyo utulizane, kile kitabu ambacho kapewa Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam kionekane kina baadhi ya vitu ambavyo watu hawavijui, lakini kina vitu vingi sana. Na Qur'an ina miujiza mikubwa sana, mikubwa mikubwa, yani mpaka wakati mwingine ilikuwa nafanya kuogopa tusije tukageuka baada ya kumzungumzia liyatmaina qalbi ikawa litatmaina na alquran kitab Allah. Sababu unapomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hautokuwa mbali na Qur'an, kwa sababu tunaona kwamba Qur'ani namna gani inavyomtaja Mtume Muhammad alaihi salatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Tukizungumza katika upande wa tashrii ya Qur'ani al-Karim vile ilivyokuwa imekuja, ina mambo mengi sana. Kwanza katika zile ahkami zake, sheria yake imechunga fitra ya mwanadamu, maumbile yake. Yani ni mafunzo yanayoendana na maumbile ya binadamu. Kwa wale mtu anaposema sheria ni ngumu, la, kwamba hajaingia ndani akaweza kutazama sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tuwafiqu alfitra, sheria inaendana kabisa na maumbile.
Subhanahu wa ta'ala.
Na ukiangalia kuna mifano mingi sana kuonyesha kwamba Qur'ani inaendana na maumbile katika kuweka sheria zake. Yaani mimi nikupe mfano, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipojiwa na yule mtoto akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, mambo yote ya sheria mimi nayamudu, isipokuwa siwezi kufanya kuacha uzinzi. Masahaba la kumpiga, akamwambia la, msimpige, mleteni. Alipoletwa akamwambia tuhibbu li ummik? Akasema la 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 la. Kadhalika nasu yuhibbuna li ummahati. Kama upendi mama yako afanywe hivyo, basi mama za watu pia sio vizuri kuwafanyia hivyo. Tuhibbu li bintika? Qala la, afidaka abi wa ummi. Qala kadhalika an-nasu la yuhibbuna li banati. Hivyo hivyo watu hawapendi kufanyiwa watoto zao wa kike. Kwa leo fitra hakumjibu kwa falsafa tu kwamba je, wapenda hivyo wewe? Hapana. Akamtajia idadi ya wanawake ambao kwamba yeye nafsi yake haipendi. Na hii ni kuonyesha namna gani sheria inavyoongea na mtu na maumbile yake na akili. Ikiwa wewe hivyo hupendi, basi watu pia hawapendi hivyo. Ndio tunaona sheria kwamba imekuja inawafikiana maumbile yetu.
Sawa sawa.
Ukimwona mtu sema sheria ni ngumu, ni ngumu, basi kwamba ni zile nufusu khabitha, nafsi chafu ambazo zimekufa hisia, Kwa mwanadamu akiwa katika fitra salima, kwenye maumbile salama, basi anaona kwamba kila ambalo limekuja kwenye Qur'ani linakuwa lina maslaha makubwa na linaendana na mazingira ya watu wote. Unaona? Kwa hiyo tunapozungumzia ijaz tashri'i fi al-Qur'an al-Karim tunakuta mambo mengi sana.
Mm.
Tuchukulie mathalan katika baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumziwa katika baadhi ya mambo huko nyuma, alikuwa mtu anaweza akamuoa hata mamake, anaweza akamuoa hata dadake, wakati hata nidhamu hizi baadhi ya wanyama hawafanyi hivyo kabisa. Sisemi kwamba wote, maana anaweza kuwa kuna bwana nguruwe ile kwake jepesi tu, wajua kuna nafsi za wanyama zimeumbwa hivi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta kwamba mama yake hawezi kumfanya hivyo, na si ni binadamu.
Mm.
Aya zimekuja zikakataza, msiwaoe wale ambao wameolewa na baba zenu, bali hata baba naye kakatazwa kuoa binti ambaye ameolewa na mtoto wake.
Mtoto wake.
Hii yote ni sheria ambayo inaendana na fitra. Na ukiangalia hasa ni fitra ikiwa salima hasa, hata kama sio sheria kimaumbile hasa. Yaani mtoto wako kuna binti kamwacha, alafu mzee waenda na madevu devu yako, madevu ashakuwa meupe, waenda futa kile kibinti waenda kio.
Mm.
Yaani hapa yani kiukweli, au ukiangalia katika nidhamu tashrii kwamba kuna baadhi ya viumbe wa antajma'u baina ukhtain, kukusanya baina dada wawili, dada mkubwa dada mdogo, baba mmoja mama mmoja, wakaolewa na mtu mmoja.
Mm. Sawa sawa.
Sheria ikakataza kabisa, tuwafiqu alfitra, yani maumbile sasa unaweza ukaharibu familia nzima. Kwa ile ijazu tashrii, yani ni jambo moja la ajabu sana.
Mm.
Lakini katika vile vile katika upande wa ijazu tashrii, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yusr, as-samahatu wal yusr. Utakuta hata sheria za Mwenyezi Mungu zikija zikielezea mpaka mwisho, yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr.
Sawa sawa.
Yani Allah yuridu, anataka Mwenyezi Mungu kwenu wepesi, hataki uzito kwenu.
Mm.
Na hiyo yote ni kuonesha namna gani sheria ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa nyepesi kwetu, mpaka imekuja kwamba Mtume Mwenyezi Mungu akizungumzia kwa wale watu wanapenda tashaddud kwamba wameangamia. Kwa hiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu nyepesi. Mimi nitakupa mfano. Hakuna katika jambo lolote ambalo kwenye sheria ni zito isipokuwa lina option yake nyingine.
Mm. Yaani likiwa zito basi lina
Kuna option nyingine, kuna njia nyingine mtu kaambiwa afanye, na akienda mpaka akikosa, inaambiwa la yukallifu Allahu nafsan illa usaha au illa ma ataa, katika aya nyingine.
mm. Ila huwa sawa.
Na yote ni kuonesha kwamba hakuna mtu atakwenda akose sehemu kwa masheria imemzungumza. Nizungumzie mtu ambaye anaambiwa asali, anaambiwa sal qaima,
Mm.
fa lam tastati fajalisan, fa lam tastati famustalqiya, fa lam tastati fa bil ishara, lam tastati fa bil qalb, mpaka tasqutu salat.
Mm.
Maana huwezi kuswali kusimama, unakaa.
Allahu Akbar.
Huwezi kukaa, unalala. Huwezi kulala, unaswali kwa vile utakavyoweza kwa ishara. Huwezi, ili mradi mpaka mwisho swali kwa moyo. Vitendo vyote vinapita ndani ya moyo mpaka mwisho naondoka.
Sawa sawa.
Kwa leo hizi option ambazo mtu amepewa au hizi hatua ambazo amepewa, huwezi fanya hivi, fanya hivi. Hebu nikupe mfano.
Mm.
Ndani ya ibada ya funga kuna baadhi ya watu wametolewa na Allah usifunge.
Sawa sawa.
Yaani uone namna, yani kile itakavyokuwa. Kuna mmoja ametolewa na nguvu zake lakini msafiri, ana afya timamu kadha kadha mpaka nini,
Mm.
mkiwa ndani ya safari basi faidatu min ayamin ukhra, mfunge siku nyingine. Kwa nini? Ndio utaona kwamba namna gani sheria ya Mwenyezi Mungu ilivyo, inavyochunga fitra ya maumbile ya binadamu akiwa safarini, ile waka aliyokuwa nao, lakini tabu pia safari zilivyo, alafu pia namna gani ilivyotaka wepesi kwa huyu.
Mm.
Akaambiwa swala badala ya rakaa 4 rakaa 2 Ramadhani, badala ya kwamba akapewa khiari na akaambiwa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Sawa sawa. Mm. Khairun lakum.
Mgonjwa hivyo hivyo akapewa fursa kwamba, na ikiwa hawezi akaambiwa alishe, hawezi kulisha sakata anhu.
Mm.
Kwa hiyo ukimwona mtu anazungumzia sheria ya Mwenyezi Mungu ni nzito, huyu mtu yeye mwenyewe hasa. Mtume anasema mimi nimetumwa katika dini ambayo imebeba sheria nyepesi, nimepewa dini ambayo ina sheria nyepesi.
Mm.
Mimi nitakupa mfano katika wepesi wa sheria, mojawapo ni kuambiwa mwanamume aoe zaidi ya mke mmoja.
Tuwafiqu alfitra, yani inaendana na maumbile. Mimi wale kuna bwana mmoja katika baadhi, sio Muislamu, Kristo, sema mimi katika jambo ambalo Uislamu naona kwamba yani nyinyi mmetupiga bao katika lugha ya leo, ni kwamba mwanamume wa Kiislamu anaweza kuoa zaidi ya mke mmoja, kwa sababu hata wanyama, mnyama hana mke mmoja.
Mm.
Unaweza kukuta kuna eneo kuna kuku wengi wa wafuga, jogoo ni hili, wote wote ni wake zake, jamaa anatamba tu.
Moja. Sawa sawa.
Sasa hata hili pia inaendana na maumbile, na ndio maana tulipokataa maumbile ndio watu wamejitokeza mabarabarani, wanawake wanajiuza, wanafanyaje, kwa sababu kila mmoja kuwa na falsafa ya kwamba mke mmoja ni ugomvi, mke wawili ni ugomvi, vurugu nini.
Mm. Mm.
Kumbe kuna vurugu kubwa ambayo itajitokeza wenyewe hawajui.
Sawa sawa.
Naona. Kwa hiyo tuwafiqu fitra, sheria inaendana na maumbile, lakini pia ni nyepesi, lakini pia ni sheria ambayo ina khulut, ina umilele. Tukiweka kanuni, sijui ni katiba, sijui ni vitu gani, baada ya muda tu tafikia kwamba watu wapumzike.
Mm.
Ah, jamani, tutaka katiba mpya, katiba mpya, kama watu wanavyolia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baada ya muda sio mpya tena, watataka katiba nyingine mpya, lakini sio Qur'an.
Nyingine mpya. Sawa sawa.
Qur'an kabisa, yani ni sheria yake ni inatasibu al-khulud. Kwa nini? Kwa sababu Rabbani yatoka kwa Mwenyezi Mungu, haitoki kwa watu.
Mm.
Allah anajua kabla na baada. Kwa hiyo khasais at-tashri'i lil-Qur'an al-Karim, katika baadhi ya vitu vinavyozungumza kina sifa ya khulud, haina mabadiliko. Ikija imekuja, ina sifa ya umilele, tofauti na sheria ya binadamu.
Mm. Ya binadamu.
Naam.
Shukran sana. Na labda tumeona kwamba sheria hii ya Uislamu ni ya umilele, lakini pia sana inamuhusu mwanadamu. Lakini je, tukija katika mgawanyo, haijagawanywa katika mafungu yoyote mathalan?
Haipo katika mafungu. Sheria imekuja kugusa maeneo tofauti tofauti. Kuna baadhi ya makasidi sheria ambayo wanazungumza kwamba haya lazima yawepo, yapatikane kwa mwanadamu. Makasidi sheria ambayo imegusa katika maeneo matano, kuzungumzia masala ya nafsi, kuzungumzia masala ya milkia ya mali, kuzungumzia masala ya heshima. Lakini sheria hasa tukizungumza, kuna maeneo mawili makubwa: maeneo ya kiroho ya mja na Mola wake, na maeneo ya mja na ndugu zake.
Mm. Mm.
Katika fiqh tunasema fiqh ya ibadat na fiqh ya muamalat, ambazo ukiziangalia kuna masala ya kitabia akhlaq, kuna masala ya kiitikadi, kuna masala ya ahkam.
Muamalat. Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Lakini wanachuoni wameingiza katika sehemu mbili hizo, al-ibadat na muamalat.
Na muamalat.
Sasa ukija hapo ndio utakumbana na hao mengine ambayo yameingia dhimna, kama tulivyokuwa tumezungumza masala ya nafsi, masala ya kuhifadhi mali, milkia, kuhifadhi heshima, naona, kuhifadhi dini, kuhifadhi anasl, kizazi.
Mm. Mali. Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Haya yote yamewekwa katika masala ya sheria.
Ya tashrii. Sawa sawa.
Naam, naam, naam.
Na labda tukiangalia kama sheria ya Uislamu imekuja katika mfumo kama huo, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi dini, kuhifadhi mali, kuhifadhi mtu mwenyewe. Je, sheria hizi za kikawaida hazijagusa au katika mlango kama huo au sawa na sheria ya hii ya Qur'ani ikoje hasa
Sheria kila wanadamu kila wanavyopanga mambo yao huwa hawaendi mbali na Qur'an.
na Qur'ani?
Basi tu kuna mambo mengine wanayatunga wao wenyewe, hasa yakiambatana na masala ya kimiamala tu ya kikanuni kanuni zao za kawaida, lakini kiukweli lazima watakuta kwamba sababu inaendana na maumbile ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Naona mimi nichukulie mathalan haya masala kwamba mtu kaua, naona achukuliwa naye mtu anauawa, yamekuta kwenye Qur'an kabisa.
Mm.
Aya za Qur'an zimekuja zimetangulia tukio hili, kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurr.
Bilhurr.
Naona nyinyi mmeandikiwa kisasi katika kwamba mtu ameua, huru kwa huru, ila akhir alaya.
Mm. Mm.
Kwa leo ni kuonesha kwamba mwanadamu kuna baadhi ya vitu ni lazima arudi kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Shukran sana daktari kwa jibu lako hilo, lakini pia tutarudi kwako pia kwa ajili ya kupata mengi mazuri. Mtazamaji, Wa Africa TV, kutoka sasa tuelekee au tupate mapumziko mafupi kutoka studio, kisha baada hapo tutarejea. Langu jina ni Sadiq bin Mwesa, lakini pia bado niko na mgeni wangu Dr. Salim Qahtan.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu pendwa kabisa Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu upate kutulizana. Kama kawaida, bado tuko pamoja na mgeni wetu Dr. Salim Qahtani, lakini pia anazidi kutupatia mengi mazuri, ambapo leo tunaangalia katika upande wa ijazi at-tashri'i. Naam, daktari, tumezungumzia kidogo masala ya ijazi tashri'i.
Naam.
Kwanza hili neno la ijazi lenyewe kwanza lina maana gani kwa fasiri au maana nzuri ya lugha yetu ya Kiswahili?
Ijaz katika akwali za ulama walipozungumzia ijaz, maanake ni kitu ambacho kitakuwa na kushindwa binadamu kuweza kuleta mfano wake. Kusema kitu hichi ni ijaz, asema almurad bil ijaz huwa mujarrad ithbat al ijaz wa inma almurad min lazima wa huwa ithbatu sidqi nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani kusema ijaz maanake ni binadamu kuweza kushindwa kufanya muaradha, yani kuleta kitu mbadala kama kile. Lakini muradi hasa kusema ijazi maana kwamba asema ni kuthibitisha kwamba mtume ni mkweli. Kama tulivyoona katika miujiza kule, kuna masala kadhaa kulikuwa ni kwamba kuwe na ijazi ya mtu kuleta mfano kama ule. Kwa hiyo tusema ijazu tashrii maana yake ni kutaka kuthibitisha kwamba Muhammad ni mkweli. Ndio ambao ameizungumza, na ukiweza kuizungumza tumetolea mfano wa aya Mwenyezi Mungu, la yatihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid.
Ahmed.
Kwa hiyo hii yote inaonekana kwamba liyatmaina qalbi, kwamba Mtume Muhammad ni mkweli, kwa sababu anazungumza vitu ambavyo vinajitokeza vile vile, au kitabu ambacho kaletewa ambao ni Qur'ani, vile kilivyokuwa kinaelezea ndivyo ambavyo inajitokeza baadaye.
Inajitokeza sasa.
Naam, naam.
Kwa maana hiyo, ili tuseme kwamba tupate salama ya dunia, vurugu zilizopo sasa hivi zikatike, lazima turudi kwake.
Turudi kwenye Qur'ani, turudi kwenye Qur'ani kwenye maeneo yote. Mimi nitakupa mfano kwenye vurugu vurugu za ndoa alivyomrudisha Umar al-Khattab bwana mmoja aliyokuja kwamba hivi, ya amiral mu'minin, ana uridu an utalliqa zawjati, kiongozi, mimi nataka nimwache mke wangu. Kwa nini? Asema ana la uhibbuha, sasa hivi simpendi. Yani kwa kuna vitu navipata sasa hivi muda umeenda, la uhibbuha. Akamrudisha kwenye Qur'an, na ndivyo alivyo. Akamrudisha kwenye Qur'an, akamwambia hivi, lakini Allah aliposema kwenye wanandoa wawili, litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawadda wa rahma, ikiwa mapenzi hamna, aina rahma, kwamba huyu ni binti wa watu, umekula ujana wake nini hivi hivi hivi, aina rahma.
Wa rahma.
Kama ukishakuwa mtu umpendi tu mwache, aina rahma, kashindwa. Lakini nini kamsha kwenye Qur'an, kipengele kidogo tu, lakini kizito. Na natamani kwamba wanandoa wote pia wangetamani. Sasa mtu akishafika tu kwamba sasa hivi hata sioni, si enjoy kama nilivyokuwa mwanzo. Lakini aina rahma, kwamba umekula ujana wake, umefanyaje hivi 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 mpaka kwa leo alipomsha kwenye Qur'an ibidi atatulie. Kwa hiyo tuna haja kubwa sana turudi sisi kwanza, ndio watu watatufuata ili tutaweza kutulizana kuona kwamba Mtume Muhammad kweli ni mtume wa Allah. Lakini katika baadhi ya vitu ambavyo tumezungumzia katika masala ya ijaz tashrii, inachunga. Unajua ukiweka sheria inaweza ikawafaa kizazi fulani, vizazi vinavyokuja kama havifai.
Sawa sawa.
Yaani sheria Watu wasema ni msumeno, ikiwa na maana kwamba yani ndio nini niseme sheria ni msumeno.
Wanasema sheria ni msumeno kwa sababu inapopita msumeno hautaangalia kwamba huyu ni nani wala huyu wala yule kafanya nini na huyu kafanya nini.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini sivyo sheria za sasa zilivyo. Lakini
Kwa maandiko inawezekana ndio hivyo kweli, lakini kwa utendaji hasa sio kweli. Msumeno kazungumza Mtume wa Mwenyezi Mungu alipoambiwa nani kaiba, wakataka kwamba wao ndio kufanyia shafaa, anambia lau saraqat Fatima bintu Muhammad laqata'tu yadaha, angeiba Fatima mwana wa Muhammad ingemkata mkono. Waimu wallah laqad halaka man kana qablakum kana idha saraka fi ash-sharif tarakuhu wa idha saraka fi mudhaif aqamu alayhi al-hadd. Yani alikuwa akiiba mtu ambaye ana nafasi kubwa wanamwacha, akiiba dhaifu wanamkata mkono.
Allahu akbar. Allah.
Mimi kama angeiba Fatima, na Mwenyezi Mungu amemtakasa na mambo kama hayo, lao kama angeiba Fatima angemkata mkono. Nini tunazungumzia kwa msumeno? Sasa tunazungumzia sheria ya Uislamu ilivyokuwa na adala. Adala. Adala ya ajabu sana, yani uadilifu wa kupitiliza. Na ndio imekuja kufanya tatbiki katika sheria mpaka aliposema Umar, mata sta'badtumun nas, mmeanza lini kuwafanya watu watumwa wakati umezaliwa kwa huru? Kesi imetokea Misri. Mtoto wa Amr bin al-As ameingia kwenye mashindano ya farasi, kwa ndio mashindano yao. Alipokuwa mtoto wa mkuu wa mkoa, Amr bin al-As yuko Misri, ni mkuu wa mkoa, mtawala ni Umar bin Khattab. Mtoto wa Amr bin al-As aingia kwenye mashindano na mtu wa kawaida, anashindwa. Mpaka mwisho kule ambaye hivi wanishindaje? Wana Ibn al-Akramin, mimi ni bwana ni mtoto wa mkuu wa mkoa, kama lugha kama hiyo.
Allah.
Akampiga makofi yule mtoto, akaondoka mpaka akaenda Madina.
Subhanallah.
Lilimuumiza, hakuumizwa na, aliumizwa na dharau, na watu hawajazoea dhulma kama ile. Katoka Misri mpaka Madina, kafika na kashtaki, kaandika barua tena, kaandika Asi bin As, sio Amr bin As. Ukipata barua yangu njoo tena, njoo na mwanao. Amr amza mwanae, mwanangu umefanya nini wewe? Akamwambia ilikuwaje? Kaelezea. Akamwambia idhrib ibn al-Akramin, mpige huyo mtoto wa aliyosema kwamba ni ibn al-Akramin, kwamba ni wa mkubwa, mkuu wa mkoa. Akapigwa, pige tena, pige tena, mpaka mwisho akatosheka. Ambia mpige, mpige na baba yake kwenye upazi. Asema alinipiga, anasema hapana, huyu sio alikupiga, ni huyu hapa. Huyu alikupiga kwa sababu ya cheo cha huyu baba yake, huyu ndo alikupiga huyu. Akasema hapana, alinipiga ni huyu. Akaambia basi, kwa sababu ushaamua, kama ungeamua umpige na msingekuzuia na usingezuia na mtu.
Allahu akbar.
Vyeo, watoto wanatumia vyeo vibaya vya wazazi wao. Kwa leo huyu ndiye kakupiga kwa sababu ya cheo cha baba yake.
Yes.
Mwisho akamwambia ya Amr, maneno mazito haya, adala.
Okay.
Ya Amr, Amr, mata sta'badtumun nas, mmeanza lini kuwafanya watu ni watumwa watumwa wenu, baada ya kwamba wamezaliwa hali ya kuwa ni waungwana.
Hapo.
Hapa ndo pata picha adala ya sheria ya Uislamu, adala na musawa. Ilikuwa mtu wa chini anaweza kuja kumshtaki mtu wa mkuu wa mkoa na haki yake akaipata. Unaweza kumshtaki mkuu wa mkoa.
Wapi?
Yaani mwisho tu useme na kuachia Mungu ndio basi.
Wewe nakuachia Mungu.
Sio mkuu wa mkoa. Sijasikia kesi hizo.
Acha mkuu mkoa ni mbali. Hata mwenyekiti pia huwezi.
Basi. Yule mwenyekiti bwana anafanya mchezo na kiti hiyo.
Allahu akbar, si mchezo. Na katika hili daktari, kutokana lakini pia leo tumejifunza kitu kikubwa sana.
Na hapa ndo tunaona kwamba hiyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa kweli, sheria yake ambayo imekuja kwenye kitabu chake imekuja sheria ya miujiza sana.
Sallallahu alaihi wasallam kwa kweli. Allahu akbar. Kwa kweli ukilinganisha hili hasa kama matukio haya ambayo umetuletea, tukio la Mtume na binti yake kama angeiba, lakini pia tukio hili la Amir, Kwa kweli ni matukio mazito sana. Ukileta katika dunia sasa, tunasema katika kizazi cha 2000 hakuna.
Kabisa kabisa.
Hakuna. Labda kutokana pia na muda wetu leo si rafiki, muda umetutupa mkono. Mimi niombe walau dakika moja tufaidike na wewe. Dakika moja ni kubwa, basi hata walau hata sekunde 45 tufaidike na wewe, lakini hasa katika kuunganisha tukio hili la Mtume pamoja na sahaba wake na ulimwengu wa sasa au dunia sasa na madaraka pia.
Aslan kwanza madaraka kipindi hicho ambacho tunakiona ambao wanasimamia sheria walikuwa yani jamii ambayo ilikuwa wanaiongoza walikuwa na watu kiasi kwamba anaweza kumshtaki mtu sehemu yoyote. Mimi nichukulie mfano, ni mara ngapi tunaona kwamba kuna baadhi ya matukio mtu wa kawaida kaenda kumshtaki kiongozi mkubwa alafu anapata haki yake. Ali ibn Abi Talib ilitokea kesi, angalia Ali, familia koo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikwenda kumshtaki mtu Yahudi na akasimamishwa kwenye mahakama kwenye utawala wa Umar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wakati huo anasimamishwa kwambia ya Ali kum ila khasmik, asema ya Abul Hasan kum ila khasmik. Abul Hasan ndo mtoto wake Hasan, simama kwa mkae sawa na mtesi wako. Ali uso wake ukambadilika. Umar hakujali, akahukumu. Alipomaliza mwambia ya Ali, ma alladhi ghayyara wajhak, kitu gani kimefanya uso wako ubadilike? Nilipokuambia uende ukasimame na khasma, akasema umeni kanaitani amama khasmi, yani umeniita jina la sifa mbele ya mtesi wangu. Ungeniambia ya Ali, umeita ya Abul Hasan, sikutaka yule aone kwamba kuna mabadiliko.
Okay.
Asema ni mazoea. Umar asema hivi, Ali ibn Talib ndikuita hivyo kimazoea. Angalia mtu anakuja kusimamishwa, hata ile sifa ataka asimamishwe na mtu ambaye si Muislamu, lakini vile sio Muislamu tu, pia wana utesi kwenye mahakama, lakini anasema sijapenda umeita jina la sifa mbele ya mtesi wangu. Hii ni kuonyesha namna gani walivyokuwa na uadilifu.
Shukran sana daktari. Kwa maana hiyo tunamalizia kwamba uadilifu wakati huu ulikuwepo, lakini sasa uadilifu ni kitu ambacho kimesahaulika.
Sheria ni msumeno, lakini ni msumeno kwa wengine, sio kwa wanyonge.
Au tuseme kwa wanyonge, kwa wanyonge. Shukran sana kwa mchango wako daktari, Allah akulipe kila la kheri.
Jazakallah.
Inshallah sina la ziada. Mtazamaji wa Africa TV, kutokana na muda nitoe shukrani na pongezi kwa kweli ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kuruka kwa kipindi hiki, jina langu ni Sadiq bin Musa Bulbul. Tukutane wakati ujao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi.